Kupitia kwa maneno ya export of labor. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana 540,000 ambao wanafanya kazi nje ya Kenya, wanajisimamia, wanapata pesa, wanasimamia familia zao na wanajiendeleza maisha yao. Jambo la tatu ni ile kazi nimekujia hapa asubuhi ya leo. Hapa tuko na Siaya Community Hub ambaye imejengwa na Daktari Oburu Oginga, na vile vile tuko na nafasi ya ICT hubs sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Tumeweka pesa ya serikali kupitia CDF ili wabunge wetu wajenge ICT, the ICT hubs we are building. When we extend the fiber optic through the Kenya Power Transmission lines to every ward and every constituency and every part of Kenya, we want to grow the digital jobs infrastructure and grow the jobs from the 330 to 1 million jobs next year. Na mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, don't miss this opportunity. Vijana wa Siaya, mnanisikiza? Vijana wa Siaya hoye! Vijana wa Bondo hoye! Vijana wa Kenya hoye! And therefore, I want to ask the young people of Kenya, musikubali mwanasiasa yeyote awatumie, atumie akili zenu, atumie nguvu zenu, ati kupigana vita, ati kutafutia yeye kura. Wewe pia ujitumie nafasi hii kujitafutia nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kujisimamia wewe na familia yako. Vijana hoye! Mnanisikiza vijana? Kwa hivyo, as I preside over this very important function here in Bondo, where we are creating opportunities for the young people of Kenya, I want to tell every young person in the Republic of Kenya, you are the asset that will build this nation. You are the asset that will change our nation. Your energy, your knowledge, your talent, your expertise is the one that is going to drive this country to a first world country if we deploy it appropriately and if you take advantage of the opportunities we are creating. And therefore, I want to say this as I conclude to the young people of the Republic of Kenya and to every Kenyan. This is our nation. We must build it together. And we have the opportunity to transform our nation if we work together. I want to ask you, tumekubaliana hatutaki tena kufanya siasa ya migawanyiko, hatutaki kufanya siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya kwa sababu umoja ni nguvu, na tukiungana vile tumekubaliana kwamba serikali yetu ya broad based ambayo inajumuisha jamii zote za Kenya na kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi tena. That is the future of our nation. When Kenyans work together, when citizens of this great nation, when people from different political formations work together, that is how we are going to transform our nation to a first world country. Vile Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga ametueleza ya kwamba hiyo barabara ya kuunganisha Wakenya, ya kufanya kazi pamoja, ya kuhakikisha kwamba vijana wako na nafasi ya ajira, hiyo ndio barabara itatufikisha Canaan tukipitia Singapore. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So, as I conclude, we have many interventions that we are doing in this country, in this part of the country. In Siaya County, I am very proud of our record of development in Siaya County. We are ICT, sector ya the digital economy, digital commerce, digital learning. Hiyo sehemu yote iko na nafasi kubwa sana ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaeleze vijana, Bondo hoye! Vijana, nataka mnisikize kwa makini.
Kwanza wale mmesimama, tafadhali, kama uko na kiti, keti chini kidogo, keti chini kidogo. Wale mmesimama, ketini, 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 ketini. Asante sana. Nataka munisikize kwa makini. Sikizeni vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu hakuja kuwa na mpango maalum ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu, the young people of our nation for a very long time have been seen and perceived as part of the problem. Yet, the young people of our nation are the biggest part of the solution for the challenges facing our nation. And that is why we have deliberately undertaken and have measures and plans to ensure that we do not just talk about youth empowerment. We do not just talk about jobs for the young people. We have deliberate, intentional mechanisms of ensuring that the young people of Kenya are employed. For a very long time, let me say this, the young people of our nation have been seen, have been used as political tools, as goons, as bloggers, as supporters for politicians. We want to say the young people of our nation deserve better. And that is until the people of Bondo, the young people of Bondo, as I tell the young people of Kenya, this is your opportunity, the young people of Kenya. Do not accept anything less. What I am saying here is that we have five interventions that will give opportunities for the young people of the Republic of Kenya. Number one, nyinyi vijana nataka mnisikize kwa makini. Vijana wa Bondo hoye! Sikizeni, my friends. Mtu asikutumie kufanya fujo ama kupiga kelele ama sijui unamfanyia blogging ama sijui unamfanyia kazi ya mambo ya siasa. Pia na wewe uko na watoto na uko na maisha. Ni kweli ama si kweli? Pia na wewe uko na watoto na uko na maisha. Kwa hivyo, mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, muko na nafasi awamu hii. Tuko na mpango wa affordable housing, kujenga masoko, kujenga manyumba, kujenga hostels. Pale kuna nafasi ya vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana, nataka munisikize. Tuko na nafasi kupitia kwa maneno ya export of labor. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana 540,000 ambao wanafanya kazi nje ya Kenya, wanajisimamia, wanapata pesa, wanasimamia familia zao na wanajiendeleza maisha yao. Jambo la tatu ni ile kazi nimekujia hapa asubuhi ya leo. Hapa tuko na Siaya Community Hub ambaye imejengwa na Daktari Oburu Oginga, na vile vile tuko na nafasi ya ICT hubs sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Tumeweka pesa ya serikali kupitia CDF ili wabunge wetu wajenge ICT hubs katika taifa letu la Kenya. Wabunge tayari 260, 263 members of parliament and constituencies are building ICT hubs in the Republic of Kenya, kwa sababu katika sekta ya ICT kupitia digital hubs tunaweza kupanga ajira ya hawa vijana ili hawa vijana waweze kupata matumaini, waweze kupata ajira, waweze kufanya biashara, wajisimamie na wakuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza vijana, vijana hoye, munisikize vizuri my friends, munisikize vizuri. Kwa ICT muko na nafasi ya kufanya kazi, muko na nafasi ya kupata ajira, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kuwa content creators, muko na nafasi katika creative economy, muweze kuadvance ile talanta yenu kama artists.
Na kwa sababu hiyo, mimi nataka nyinyi vijana muwe makini. I want every young person in Kenya to pay attention to what we are doing for the young people of our republic so that they can take advantage of the opportunities that we are creating, so that they can monetize those opportunities, be able to ensure that they can get opportunities to work, opportunities to do business, and opportunities to assist us grow our economy. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo, na ndio mimi nauliza hawa vijana, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kufanya kazi katika mitandao na ile ICT hubs yote tunatengeneza Kenya. Tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mtumie hiyo nafasi kujisimamia, kufanya kazi. Nikiongea na nyinyi saa hizi, wale vijana ambao tayari wanafanya kazi katika digital job ecosystem ni vijana 330,000, na mipango yetu, when we complete the ICT hubs we are building, when we extend the fiber optic through the Kenya Power Transmission lines to every ward and every constituency and every part of Kenya, we want to grow the digital jobs infrastructure and grow the jobs from the 330 to 1 million jobs next year. Na mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, don't miss this opportunity. Vijana wa Siaya, mnanisikiza? Vijana wa Siaya hoye! Vijana wa Bondo hoye! Vijana wa Kenya hoye! And therefore, I want to ask the young people of Kenya, musikubali mwanasiasa yeyote awatumie, atumie akili zenu, atumie nguvu zenu, ati kupigana vita, ati kutafutia yeye kura. Wewe pia ujitumie nafasi hii kujitafutia nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kujisimamia wewe na familia yako. Vijana hoye! Mnanisikiza vijana? Kwa hivyo, as I preside over this very important function here in Bondo, where we are creating opportunities for the young people of Kenya, I want to tell every young person in the Republic of Kenya, you are the asset that will build this nation. You are the asset that will change our nation. Your energy, your knowledge, your talent, your expertise is the one that is going to drive this country to a first world country if we deploy it appropriately and if you take advantage of the opportunities we are creating. And therefore, I want to say this as I conclude to the young people of the Republic of Kenya and to every Kenyan. This is our nation. We must build it together. And we have the opportunity to transform our nation if we work together. I want to ask you, tumekubaliana, hatutaki tena kufanya siasa ya migawanyiko, hatutaki kufanya siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya kwa sababu umoja ni nguvu, na tukiungana vile tumekubaliana kwamba serikali yetu ya broad based ambayo inajumuisha jamii zote za Kenya na kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi tena. That is the future of our nation. When Kenyans work together, when citizens of this great nation, when people from different political formations work together, that is how we are going to transform our nation to a first world country. Vile Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga ametueleza ya kwamba hiyo barabara ya kuunganisha Wakenya, ya kufanya kazi pamoja, ya kuhakikisha kwamba vijana wako na nafasi ya ajira, hiyo ndio barabara itatufikisha Canaan tukipitia Singapore. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So, as I conclude, we have many interventions that we are doing in this part of the country. In Siaya County, I am very proud of our record of development in Siaya County. We are completing a new stadium here in Siaya. We are completing A new level 5 hospital here in Siaya. We are building 8,000 new affordable housing units at the cost of 18 billion Kenya shillings. We are building hostels for 11,000 students here in Siaya County at a cost of 5.6 billion shillings. We are building 25 new markets here in Siaya County at a cost of 3.5 billion shillings. We are connecting electricity to an extra 16,000 homes here in Siaya County at a cost of 1.6 billion shillings. We are building roads here in Siaya County, and we are transforming Siaya as we are transforming Kenya. And I want to ask for your partnership, the members of parliament here, the senators here, the people, the great people of Siaya who are here, that we work together as we transform Siaya, we are transforming Kenya, and we are making our nation a great nation. Mwisho, mbunge wetu wa hapa amenieleza ya kwamba shule hii ambayo wametupatia uwanja huu, wako na ujenzi inaendelea pale ya madarasa. Kwa hivyo, mheshimiwa, mimi nitakusaidia na milioni 5 ucomplete hiyo classrooms ambayo iko hapo, ndio watoto wa hapa Bondo waweze kupata mahali pazuri pa kusoma, na sisi zote tuko pamoja, na nawashukuru watu wa Siaya. Thank you very much for your friendship. Thank you for your partnership. Nawapenda sana, asanteni sana. Mungu awabariki na tutaonana tena. Thank you very much. Aya. Please, let us take our seats. Mheshimiwa Party Leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama cha ODM, mawaziri mlio hapa, wabunge, makatibu, watu wote wa Bondo pamoja na vijana wa Bondo, hamjambo? Siaya hoye! Siaya hoye! Siaya hoye! Amosou jothurwa. Jothurwa umor? Jothurwa untie? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi, kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi leo tufike hapa Bondo. Na nimekuja hapa Bondo kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, mimi nimefika hapa Bondo kwa sababu ya mwaliko wa party leader wa ODM, Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, ambaye amenialika kwa mambo ya muhimu sana ya ICT hub ya hapa community ya Siaya. Na ni kwa sababu tunaamini kwa empowerment ya vijana. Mkisikia party leader akizungumzia maneno ya power, ni kwa sababu anatafuta empowerment ya vijana wetu, na ndio sababu amelete sisi hapa asubuhi ya leo kufungua Siaya Digital Community Hub ambayo itasaidia vijana wa hapa Bondo na Siaya. Mimi nataka niwaeleze maneno ya ICT, sekta ya the digital economy, digital commerce, digital learning, hiyo sehemu yote iko na nafasi kubwa sana ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaeleze vijana, Bondo hoye! Vijana, nataka munisikize kwa makini. Sikizeni vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda